Naam, shukrani sana Tony Kwalanda ukiwa studioni. Sisi tuko katika kijiji cha Chepsamo ambapo ndicho kijiji cha mwanariadha Kelvin Kiptum ambaye aliweza kuaga dunia wiki iliyopita. Basi ukumbuke ni mwanariadha ambaye amevunja rekodi, ndiyo mwanariadha ambaye ameshikilia rekodi ya dunia katika mbio za masafa marefu baada ya kuandikisha dakika 2 na sekunde 35 katika mbio za Chicago Marathon mwaka uliokamilika, na aliweza kuaga dunia kupitia ama baada ya kupata ajali siku ya siku ama usiku wa kuamkia Jumatatu wiki iliyokamilika. Na kama alivyosema, tuko katika kijiji cha Chepsamo ambapo ndio nyumbani kwake. Unavyotazama kando yangu kuna ile gari ambayo ilikuwa imebeba mwili wake. Mwili wake kwa sasa uko katika nyumba yake hapa mahali ambapo tupo. Ndio hilo gari ambalo liliweza kumleta hapa, na Wakenya basi pia waliweza kupata fursa ya kuweza kutazama mwili wake, ambapo utakuwa mazishi, hafla ya mazishi itakuwa rasmi hapo kesho kuanzia saa 12. Na pia tukizungumzia hapo kesho, tunatarajia rais ambaye ni William Ruto ama Daktari William Ruto aweze kuwa katika hafla hiyo. Tunatarajia pia wanariadha ambao wameweza kuvunja rekodi mbalimbali. Mapema leo pia tuliweza kushuhudia wanariadha kadhaa wakiwa katika ile hafla pia kutazama mwili wa Kelvin Kiptum. Hafla hiyo ya mazishi ama katika hafla hiyo ya mazishi itakuwa eneo lingine, sio hapa nyumbani, lakini itakuwa eneo lingine kabla ya mwili kuletwa hapa nyumbani kuzikwa, ambayo eneo hilo linajulikana kama vile Chepkorio, kama nimefata kweli. Na pia unavyotazama nyuma yangu, kando yangu, tunaona pia Wakenya na pia marafiki wa familia Kelvin Kiptum wamekita kambi wakizidi kuomboleza huyu shujaa ambaye ameweza kutuondokea, tukitarajia pia atakuwa anapumzika ama atakuwa anapumzishwa hapo kesho. Lakini Tony Kwalanda, kibaridi kiko hapa ndani ama kibaridi kinanipiga hapa ambapo ndio nyumbani kwa Kelvin Kiptum. Kwa hivyo mimi nitakuwa nakwambiaje, chukua vyombo studioni uendelee kupiga shughuli ya VAR. Hapo kesho basi tutakuwa nakuletea moja kwa moja kile ambacho kitakuwa kinatukia katika eneo hili ambapo ni kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwako studioni Tony Kwalanda.
Asante sana Duncan Mutua akiwa katika nyumbani kule kwa the late Kelvin Kiptum. Chairman Philip, in 1.5 minutes.